Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, hii ni exclusive interview na moja ya wasanii wazuri sana muziki wa Bongo Flava, na of course hivi karibuni ameachia track yake mpya Nuru. Nipata kuitazama, kama bado wewe hujaitazama nenda kaitazame kwa sababu ni bonge moja la video na vitu kama hivyo. My brother, mambo vipi?
Yo, everything is Gucci, bro.
Mzuka.
Yeah, Mungu mwema kabisa.
Upoaji umezingatiwa.
Si ndivyo? Hiyo ni sheria.
Ni sheria.
Yeah, man.
Hivi mavazi au kuwa stylish kwa msanii ni muhimu sana.
Yeah, kwa sababu ujue music is art na hii pia ni art. Fashion pia ni art. Kwa hiyo fashion na music ni vitu ambavyo vina match yani. Yani ukiwa mwanamuziki alafu wewe fashion yako iko local, ina maana unapoteza kitu kimoja ambacho ni important. Watu watapenda tu muziki, lakini ukiongeza na fashion hapo, watu wanapenda fashion yako, unapenda muziki wako. So unapiga kote. Yeah.
Na mtu ambaye anatudesignia mavazi yetu au wewe mwenyewe tu unatungua dukani na nini?
Sometimes kwenye vitu important kama vitu muhimu, labda umeenda kwenye red carpet, lazima designer awepo sasa kustyle, lakini simu kama hizi unatoka tu mtoko, unaingia kwenye kabati, unatungua iliyopo, unavaa, unaweka, unajiangalia tu bana, hapa na appearance yangu inaonekana vizuri, sitoboa mtu, then you go. Yeah.
Inawezekana kuwa mavazi ni moja ya kitu ambacho kinakumalizia sana pesa.
Of course, yeah, mavazi inakula sana hela. Yaani kweli katika vitu ambavyo pia vinakulaga hela yangu sana ni nguo. Lakini sijai regret kwa sababu jua ni nguo yangu mimi mwenyewe na enjoy, yani kuvaa nguo yangu nikapendeza. Kwa inakula, lakini sijaijutia, na enjoy ninachofanya, yeah.
Nini ambacho kinakula sana pesa?
Labda majukumu tu ya kawaida, school fees watoto, umefanya hivi, mtoto kataka hichi. Mimi watoto wangu sana ndo wanakula hela yangu, yani watoto wangu sana ndo wanakula hela yangu. Yani bora mimi nisile au nisifanye chochote, lakini watoto wangu enjoy, wanapata wanachotaka. Yeah.
Neno kwa wababa ambao wanakimbia watoto, ambao wanakataa watoto.
Wanatakiwa kujifikiria mara mbili mbili, kwa sababu unajua hata Mungu alitumba kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu wa pili wa mtoto wako ni wewe mwenyewe, si ndio? Wewe unatakiwa kumguide, unatakiwa kumlinda, unatakiwa kumfanya ajifeel like yo, niko duniani na enjoy maisha, niko na mzazi anajinyima, yeye anateseka, anaumia kwa sababu yangu. Kwa hiyo wanatakiwa sana kuwekeza muda wao kwa watoto wao, kwa sababu hao ndio furaha yao baadaye, ambapo watakuwa hawana tena energy ya kuweza kufanya chochote. Watoto ndo wanakulea, sisi tunawalea nao ili wao waje kutulea baadaye, kipindi ambacho hatutokuwa na energy watatubeba kama ambavyo sisi tunawabeba nao. So mtu ambaye hapendi mtoto wake anatakiwa ajitafakari mara mbili mbili, kwa sababu usipompenda mtoto wako kama hujipendi wewe tu.
Sawa, nimesikiliza Nuru lakini pia nimeitazama video, ni bonge moja la video. Nilijiuliza hii video imeshutiwa wapi, kwa sababu kwa haraka haraka ukiangalia pale si Bongo ndugu yangu. Hii ina maana tumewekeza vizuri kwenye muziki na vitu kama hivyo. Niambie story fupi kuhusiana na Nuru, idea ilikuwaje, lakini pia muhusika director wa ile video, lakini pia imefanyika wapi?
Nuru amefanya Jordan Oakley, ni South Africa, ni Mganda na South Africa, lakini anaishi South Africa. And even video tumefanyia hapa hapa Bongo, usiamini, watu wanaweza kusema sio Tanzania, sema tumemix Tanzania na SA. Kwa hiyo kuna some of the clip SA, kuna clip ni hapa, lakini clip nyingi sana ni hapa, sio hata South Africa.
Sawa, chemistry nzuri sana wewe na Otile Brown, na kuna ngoma mlifanya hapa katikati, ni bonge moja la ngoma. How do you guys work?
Yeah.
Fanyeni kazi.
T is my brother, yani achana tu kwamba tunafanya sana kazi, lakini tunaweza pia tukua na hiyo chemistry, hata hiyo combination yetu mimi na yeye tunaishi kama mtu na kaka yake, unajua, yani kama ndugu. Kwa hiyo na ukiondoa tu hivyo, mimi napenda sana kazi zake, anapenda kazi zangu. Kwa hiyo hata tukikutana studio au tukiwa tuna chance ya kufanya chochote, waga tunafanya kwenu, maana tukitoa nyimbo lazima waga inakuwaga hit, kwa sababu tukikutana kila mtu anampania mwenzake, yani yeye kanipania, mimi nimempania, na pia kwa sababu na appreciate anachofanya, even yeye ana appreciate mimi ninachofanya. Yeah.
So far, soko la Afrika unalionaje? Umeshaliteka, umesha cover zile sehemu ambazo ulikuwa unahisi labda bado haujazikava? Kwa sababu naamini Kenya wewe uko vizuri sana. Kwa nchi kama ya Kenya, Uganda ni sehemu ambazo unafanya vizuri. Soko la Afrika kwa jumla Umeshaliteka, lakini pia plani zikoje?
Afrika kubwa bado, sitaki kudanganya, sitaki kuongopea watu kama mimi nimeshateka soko la Afrika, no. Bado though ni nchi nyingi sana Bongo Flava inasikilizwa, tunasikilizwa na watu. Kwa hiyo muziki wetu unasikilizwa sehemu tofauti tofauti, lakini huwezi kusema kwamba eti tumeteka. Unajua kuteka soko la Afrika, nataka niende Sierra Leone sasa hivi nijaze stadium, niende Ghana nijaze stadium, niende Nigeria nijaze stadium. Even hata mimi hata hapa Tanzania penyewe hakuna msanii yote kashateka soko la Afrika bro. Mimi nakwambia ukweli, Africa is big. Trust me. Yani hakuna hapa East Africa hii Tanzania hakuna mtu kashateka soko la Afrika. Hakuna mziki ambao ni mkubwa Tanzania hapa kwamba ni mziki hapa Tanzania ni mkubwa wa Afrika hii. Haipo, yani hayupo mtu huyo. Lakini still we find na tunaelekea huko. Kwa hiyo bado tunajitafuta. Si Kongo huko tunaweza tukafanya show watu wakaingia. Si tukaenda Rwanda tukafanya show watu wakaingia, Uganda watu wakaingia, Kenya waka... Lakini unaweza kuniambia mimi sasa hivi labda niende labda Cape Town nikafanya show watu wakaingia, ni uongo, nitaongea uongo au sio? Muziki wangu bado hujafika huko. Hata kama wapo wanaonifahamu basi wanaofahamu muziki wangu kwa sababu ni wapenzi wa muziki na ni wapenzi wangu. So bado still we find kupeleka muziki wetu sasa watu ufahamu, na popote tutapoenda Afrika hii tuweze ku take over. Na ndio maana sasa tunafanya ma collaboration, kuna kina Otile, kuna nyimbo inakuja nimefanya na King Perry yule Nigeria, kuna nyimbo nyingi zinakuja tu nimefanya na kina The Ben wa Rwanda, kwa sababu still we find kwenda international.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo unaungana na kile ambacho alikisema Otile Brown kuwa East Africa hatuna international artist.
I know. Kweli kabisa East Africa bado hatuna international artist. So uongo. Wasijibeze beze bwana na kutaka kujipa moyo ni uongo. Hatuna bado international artist. Anaweza kurepresent East Africa kwamba tunajulikana kwamba bana Tanzania anatokea fulani. Lakini huyo fulani watu kazi yake hawazijui. Ni kama unaweza kumzungumzia bana, unamzungumzia Putin. Si ndio? Mtu ataenda kumwambia Putin, ndo atamsema Putin ni rais wa Russia, si ni kiongozi wa Russia, au sio ni the owner wa Russia, lakini kuna baadhi ya watu wanalijua jina wajui anafanya nini, au sio? So maybe tuna wasanii ambao majina yao yanafahamika. Bana Tanzania kuna mtu fulani, lakini hatuna hit song ambapo kwamba mtu fulani ndio huyu basi kaja labda hapa Gambia sasa hivi anaimba uwanja mzima unaimba bars to bar, bado hatuna nyimbo hiyo. Kama bana akaja Chris hapa Leaders tukaimba wote nyimbo zake, au akaja Wizkid akaimba pale labda Essence tukaimba watu wote. Hiyo ndio mimi nawazungumzia, lakini wasanii wakubwa tunao Afrika, lakini bado hatuna msanii ambaye ka take over, yani kwamba ana hit kubwa Afrika. No, uongo, tusidanganyane.
East Africa bado tunajikongoja.
Tunajitafuta lakini tunaelekea. Juu jitihada tunazo. Ndivyo nao lugha inatubeba, ni Kiswahili kama mtu anataka kukisikiliza Kiswahili, kwa hiyo lugha inatubeba sana sasa hivi. Yeah, tukijitahidi tu kufanya muziki mzuri, tukajitafuta, chance ni ndogo sana si ku take over na kusikilizwa sana, kwa sababu already tayari tuna kitu kinatubeba lugha. Si Kiswahili inatubeba sasa hivi, ndio lugha mama ya Afrika. So ni kitu kidogo tu. Na watu inabidi wakubali pia, hata hawa madogo pia wanakuja, si kina Mario kina nani waachie waende. So eti akija Mario mtu mimi hawezi nivuka. Yeah, god damn it. Lazima kila mtu afike sehemu ili pia wanaokuja wataenda zaidi, anakuja ataenda zaidi. Ili Bongo Flava sasa ifike kwenye mainstream, we need to do that. Lakini kusijidanganye eti Bongo Flava iko kwenye mainstream. Tunajidanganya guys, huo ni uongo.
Okay.
Yeah bro, huo ni uongo. Hatuna muziki uko kwenye mainstream. Ni uongo.
Muziki wetu unafika, lakini mpaka juzi Chris Brown amecheza mziki wa mmoja wa wasanii hapa Bongo.
Oh, bro, kacheza mapiano. I don't think I'm...
Pale ni amecheza mapiano kwamba kitu ambacho kimetrend, lakini pengine msanii atakuwa hamfahamu, right?
Naweza ikawa bro, so uongo haki ya Mungu tena. I swear to God bro, sio kushangaa. Kwani wewe kila nyimbo unaoicheza ya msanii unamjua? Sometimes unajua unaweza kuona play muziki tu ukaja ukaupenda sound, uka vibe. Au vipi? Uka vibe. Ile nyimbo ya amecheza mchizi ni nyimbo kubwa sana kwa sasa hivi. Uko ma TikTok wapi? Kwa sababu alikutana na challenge akacheza. Haya tuanze eti jamani, kwani Chris Brown ni nani eti kwamba yeye eti ndo akicheza nyimbo kwamba ndo muziki wetu umefika viral? Ni nani kwani Chris Brown? Sasa wewe unasema hivyo na wakati juzi kati hapa si amekuja makamu wa rais wa Marekani ameweka nyimbo ngapi za Bongo Flava? Eh?
Sasa mbona makamu wa rais watu hawakushangaa? Why Chris Brown yani watu wanaona kama vile Jesus karudi amecheza nyimbo yani, eh? Au mtume karudi. No. Ni kawaida, Chris Brown ni mwanamuziki, sio wanamuziki tunapenda muziki. Sio wanamuziki tunapenda muziki. Meweza kukutana na muziki wa mtu yoyote, hata simjui, lakini nikipenda hiyo vibe nikaifeel nitacheza, naweza hata kujisnap hata simjui. So some of the people wanaweza kukutana, oh, Baraka kajisnap nyimbo labda ya mtu fulani, labda Chakalamo kule. BARAKATHEPRINCE mwenyewe kajisnap ile nyimbo, lakini hajui kama ni nyimbo niliipenda sound nilipenda. Ukifuatilia kweli piano sio sound yetu bro, ni sound ya South Africa. Yeah, sio sound yetu, ni sound ya South Africa. Au naongea uongo mimi jamani? Maana najua kwenye comment hapo chini ndo nitashambuliwa, lakini ndo ukweli. Hata kama tuongee uongo. Huo ndo ukweli man.
Baraka, ili tuifanye sisi tumeenda international, tuwe kama Nigeria, Afropop ilivyoenda viral, tuwe kama South Africa jinsi ambavyo piano imeenda viral au Boda Beast.
Kwani nikuulize kitu, kuna msanii kesho kutwa anafanya show yao si huyu Jay Melody. Si ndio? Yeah. Jay Melody amefanya show Qatar, sio? Mimi nilikuwa naona, mimi maana nimemfollow namfuatilia. Amefanya show Qatar. Kafanya show Komoro. Kafanya show Oman. Si ndio? So Bongo Flava ile. Au kuna mapiano mule jamani, mnisaidie nyinyi. Kuna wangapi wameimba mapiano wameenda Qatar, wameenda Oman? Hicho ndo nachokizungumzia kwamba Bongo Flava pia inaweza enda international kama tukiamua sisi. Sasa ni si ndo amua hao ambao wako kwenye mainstream, watu tayari wamewatrust, ndo wanataka kila siku na Baraka waongee, onekane Baraka wanawataka wasanii wenzao nini na nini na nini, lakini ukweli wao wenyewe wanaujua. Ni kwa sababu ni wasanii wabovu, wanahangaikia mziki mbovu, hiyo wasanii wazuri wasionekane bro. Kiufupi ni kwamba hatuwezi enda international kwa hiyo mapiano, ni uongo. Chris Brown ni somebody's Chris Brown. Yo, Shedek.
Kulikuwa kuna comment fulani, kuna baadhi ya watu ambao wanaishi nje walikuwa wanasema tungemkuta Chris Brown kwenye ule moto wake asingefanya kitu ambacho anafanya sasa hivi kwa sababu ilikuwa ni platform.
Still Chris ni wa moto bwana. Hata even now Chris ni wa moto sasa hivi. Yaani huyo jamaa ndo anaweza kumlisa hata MJ kwa takwimu na vitu watu wanavyozungumza, si ndio? Chris Brown bado ni wa moto na ni kitu kikubwa sana Chris Brown kucheza nyimbo yetu ya Bongo Flava. Lakini sio kitu cha ajabu Chris Brown kucheza nyimbo ya Bongo Flava. Kwa sababu huyo mtu mnayesema kwamba Chris Brown kacheza nyimbo yake, huyo jamaa ashafanya nyimbo mpaka na kina Rick Ross. Hey, Rick Ross kwani sio msanii kwamba alikuwa iko viral. Sasa mbona mnashangaa Chris Brown ni nani? Yaani nyinyi mnataka kufanya Chris Brown kama ni Yesu ndo kacheza nyimbo ya huyo jamaa jamani. Kwa hiyo yani that means kwamba tunasikilizwa. Lakini sasa hiyo a tradition culture yetu tunaifanyaje sasa ili Bongo Flava ni sasa kuna pia South Africa waimbe bongo, sio wa Kongo waje waimbe Bongo Flava. Kama sasa hivi unajua tushawashawishi hadi wa Kenya wanaimba Bongo Flava, Waganda wanaimba Bongo Flava sasa hivi, sio wa Rwanda. Ukisikia unasikia sasa sound yao ni bongo yani. Sasa tunaendaje more than yeah? Inabidi tufanye na hao ambao wako viral ambao tena wanaaminika na wanatakiwa kufanya. Hatuaje kuwa proud eti Chris Brown kacheza nyimbo ya Bongo Flava inasaidia nini sasa? Kwani Chris ni nani? Kwa sababu inaweza kuwa hata huyo msanii ambaye kachezwa nyimbo yake ni mkubwa kwa sasa hivi kuliko hata Chris. Inaweza ikawa ndio maana maybe kakutana nayo. Kwa Chris kucheza nyimbo sio issue yani. Yani Chris ni nani? Kawaida.
Sawa, kumalizia, miaka kadhaa nyuma ulitutambulishia bana ambayo ilikuwa inaunganisha jina lako pamoja na, I don't know, aliyewahi kuwa mpenzi wako Naji, Bana Music Lab. How do you guys work sasa hivi?
No, ile ni Baraka National Music Laboratory. Sio Baraka National, unakosea bana.
Okay, sawa, lakini ilitambulishwa vile
Mwanzo ilikuwa lakini tulibadilishaga tu hapo tukaona hii sije kaka tena mambo ya mahusiano.
change angani.
Tukachange gear angani, tulibadilisha kabisa hadi usajili tukafanya. Amefurahi jamaa. Ni Baraka Nation Music Laboratory.
Basi lolote la kumalizia kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki zangu, tuna joint yetu mpya. Nuru ipo hewani. So watu wakastream na kuview, ipo pia video kafanya Jordan Oakley, audio kafanya Genius X66. Iko kwenye platform zote, kote inapatikana. BML Gang inakuja kina Flex Body, watu wa ready kwa kina Flex Body, Punch Mia, BML Gang, then we come. Na kuna nyimbo nyingi sana zinakuja mwaka huu, so we need your support. Tunataka support yako. Yeah.